Shetani ni mzuri sana, sababu shetani halazimishi, he only proposes. Hiyo ndio uzuri tena wake, halazimishi, ana propose. Yesu, mbona ukae na njaa na una uwezo, una nguvu ya kubariki haya mawe yabadilike yawe mkate. Yesu ameenda jangwani kulisha roho, lakini sasa anataka kumbadilisha atoke kwa chakula cha kiroho aingie kwa chakula cha kidunia. Na Yesu uzuri wake, sababu sasa tayari ametoka kwa ubatizo, amepata neema ya Mungu, ana nguvu za kiroho, na kwa hivyo ana nguvu za kustahimili majaribio. Akamkumbusha, ni kweli ninaweza kuibariki, ninaweza kuila, lakini mtu hataishi kwa mkate tu. Unaweza kuishi kwa neno ambalo linatoka kwa Mungu. Na kwa hivyo Yesu hakuweza kushawishika kuangalia tamaa ya tumbo, mbali aliweza kukumbuka ni nini kimempeleka. Ameenda kutafuta chakula cha kiroho, uhusiano wake na Baba. Tunaambiwa shetani hakumuacha, shetani hakuchoka. Akamwambia, imeandikwa, wewe ni mtoto wa Mungu. Na nadhani pia alisikia Mungu akitangaza huyu ni mwanangu. Na alipo akamwambia, jirushe, sababu imeandikwa, atatuma malaika wake wataweza kukushika na kuzuia usiumie. Na Yesu akamwambia, ni kweli, sababu hiyo ni ya Baba yangu, anaweza fanya hivyo, lakini pia nimeambiwa nisimjaribu Mungu, nisimjaribu Mungu. Na kwa hivyo tunaambiwa pia shetani hakuchoka, akaendelea, akampeleka katika mlima, akamwonyesha milki zote za dunia, akamwambia hizi zote ni zangu na nitakupa ukiniinamia. Nafikiri hapo Yesu aliona hii ni uongo kabisa, sababu anajua sio zake, waliumbwa na Baba in Genesis, na tuumbe, si ni kweli? Sasa hivi akamwambia hii kwa hii, hii umegonga nje, hii si zako, na hata ikiwa ni zako, amri ya kwanza ndiyo hii, ndimi Bwana Mungu wako, usiwe na Mungu mwingine. Sasa uzuri wa kujua Biblia, you see, shetani naye ni mzuri sana, sababu niliwaambia ni malaika, alienda kelele, anajua atatumia Biblia kama silaha ya kutuondoa katika wema wa Mungu. Na kwa hivyo Yesu akielewa Biblia, basi anamjibu na Biblia. Na kwa hivyo tunaweza kuona majaribio ya shetani ni matatu: tumbo, God is good, kutumia madaraka ambayo ama talanta ambayo umepewa, na ya tatu mali. Tumbo, madaraka, mali. Na ni kweli, ikiwa haya ndiyo shetani alikusudia na mwana wa Mungu, we are not immune. Ataanza na hizo hizo. Si nyinyi wa chama hiyo, chama cha Yesu, lazima atatuletea majaribio yale yale. Ataanza na tumbo. Na ukiangalia shida zetu nyingi leo duniani, ukiuliza kila mtu unaenda wapi kutafuta, kutafutia nani? Sana tunaanza na watoto, ni kama sisi hatukulaki, lakini ni vyema watoto wanapokula hata sisi tutafanya nini? Na ni kweli majaribio mengi ya dunia leo ni sababu ya tumbo, chakula. Majaribio ya pili ni madaraka ama powers ama uwezo ama talanta. Na ni kweli watu wengi tumekosa baraka ya Mungu, sababu nyakati tulipojaliwa talanta fulani, sisi tuliitumia si kwa ajili ya utukufu wa Mungu, bali kwa sababu ya utukufu wetu binafsi.
Na nadhani niliwakumbusha, mimi nilianza dhambi siku tu yangu ya ubatizo. Hiyo sijaisahau, sababu siku ile nilibatizwa, siku hizo tulikuwa tunabatizwa wengi, kanisa iliisha saa 10 na mumeshinda kanisa kuanzia Saturday jana, mlirudi mumechelewa, hata hakuna kukula sapa vizuri, unalala ukitayarisha nguo ya ubatizo. Sunday mnafika by saa 1, kanisa ya ubatizo inaisha saa 10, na wakati tunapoelekea nyumbani kule kwetu hakuna supermarket, ni kiosk ziko na waya hapa mbele na mkate ya toast imekuangalia namna hii, na umetoka ubatizo, naangalia hii ni toast kuanzia saa 1 mpaka saa 10 na hakuna mtu kwa duka. Kabla ukumbuke umetoka ubatizo, mkate nusu ime, na ni siku ya ubatizo. Baadaye ndio naanza kuuliza, na ilikuwa siku ya Mungu ni mwema. Kwa hivyo majaribio na hasa ya tumbo ni kikwazo kikubwa katika maisha yetu ya imani. Tumsifu Yesu Kristo. Na kwa hivyo kama Yesu alivyojaribu, na ndiyo maana nadhani pira moja ambayo mama kanisa anatuambia leo ni tufunge hasa chakula ili tuweze kuweka tamaa za miili yetu katika control. Sababu ni kweli miili yetu kila nyakati inaitisha. Tumsifu Yesu Kristo. Jambo la pili ambalo tunajaribiwa nalo kama Yesu ni haya madaraka, kutumia talanta na madaraka ambayo Mungu ametupa. Na shetani alitaka Yesu afanye miracle ndiposa, na ni kweli Yesu angeweza kufanya, lakini mbona mjaribu Mungu? Vile vile hata sisi kuna mambo mengi ambayo Mungu ametujalia, na nyakati nyingi sisi tunataka muujiza, na hata Mungu tunapomuomba tunataka atende jambo la muujiza ili tuweze kuamini yupo. Na jambo la mwisho Yesu alijaribiwa nalo ni mali. Again, ukiangalia dunia na hata leo majaribio yale yale, majaribio ya mali. Mali imekuwa kikwazo kikubwa katika maisha yetu ya kumfuasa Mungu, na ndiposa siku ya leo tumuombe Mwenyezi Mungu, kwa sababu na ndiyo maana tumeambiwa alienda jangwani akawa pamoja na wanyama. Wanyama hawa wanaakilisha nini? Wanaakilisha the evil forces ambazo zinahatarisha maisha yetu, na hizi ndizo ambazo zinatuzuia kufikia neema yake Mwenyezi Mungu. Lakini pia kuna bahati, kwa sababu leo Marko anaposema Yesu alikuwa jangwani pamoja na wanyama, basi utimilifu wa unabii wa Isaya umekamilika. Iliwezekanaje Yesu yuko na njaa, wanyama wako jangwani, wako na njaa na hawakumula Yesu? Of course mtasema ni Mungu, lakini kuna kitu ambacho kinataka kukamilishwa. Nabii Isaya 11 mstari wa 6 na kuendelea ilitukumbusha nini? Kuna siku zitakuja ambapo Mungu ataleta amani ya kweli, mahali ambapo mbwa mwitu atalala na mwana kondoo, ng'ombe watakula pamoja na dubu, mtoto atacheza na nyoka, mtoto atarusha mkono wake katika shimo la nyoka isimdhuru. Nyakati hizo ni zipi? Nabii Isaya, wakati umasia na ufalme wa Mungu utakamilika, basi kutakuwa na harmony katika dunia. Harmony hiyo imekamilika leo, sababu Yesu anatangaza kwamba ufalme wa Mungu umefika, na kwa hivyo ndiyo maana tumeambiwa Yesu aliishi jangwani pamoja na